Kwambia Juma Lokole, kama unawashwa unahitaji kukunwa. Umekaa muda wote unamwongelea Diva. Hemu muheshimu mwenzio na acha kumuongelea vibaya. Umekaa oh, Diva sijui nini. Lo, hajuza mkubwa wewe tena, mkome dada wa watu, muache Diva wa watu. Kwanza kakushinda kipesa, magari, nyumba. Ndio maana unakaza kumuongelea dada wa watu muda wote. Tena ukome kabisa ye Juma Lokole. Kuna watu wanajua siri zako nyingi. Upo. Yaani umekaa kabisa kwenye gari unamuongelea nani mtoto wa kike, yaani Diva, muda wote unamuongelea Diva, Diva, Diva. Muda wote simuone kanyamaza kimya, anasubiri ya kuandalie bomu. Unalijua bomu likija likutua hapo limepasuka pa kama jipu. Muone na sura yake kama komwe. We Juma Lokole tena ushindwe na ulegee tena, acha na ukome, uache kumuongelea dada wa watu vibaya. Kila mmoja na madhaifu yake, lakini kila mmoja anajua siri yake. Sasa subirini, anaanza na mmoja mmoja, maana domo limekupanuka kama kwapa wewe. Juma Lokole, mwache dada wa watu, mwache apumue. Kuta unamtia mdomoni kama mswaki, unampigia mswaki, muache tena mkome. Upo nyonyo, upo ziwa. Muache dada wa watu. Ndio kaacha kazi. Sasa kama kaacha kazi wewe na kuhusu nini? Ndio anadai mshahara wake. Mpeni mshahara wake afu muone kama ataacha kusema. Ndio hivyo nakupasha hivyo Juma Lokole. Mwache dada wa watu tena umkome. Usimtie muda wote mdomoni. Fanya kazi. Acha kuongea watu muda wote mdomoni. Sawa, zipo kazi nyingi za kufanya. Kuta unaita waandishi wa habari wajua kuhoji wewe tu, kuta unamuongelea nani mpaka watu unawalipa wanaenda kumuongelea Diva dada wa watu. Acha hayo mambo, fanya kazi kwa mpango wako. Mtu kaishaamua kufanya kazi zake, kaishapanga huko Masaki, achana naye. Kwanza huwezi ukashindana naye. Mwenzio anakuzidi pesa, akili, mwenzio kasoma shule ya maana, ndio maana unamuona pale mwandishi wa habari, unaona akiongea Kiingereza kimenyooka. Hapa tu juzi juzi mmefukuzwa waandishi wa habari hapa, na ukiwemo ukafyeka fyo. So unaona ulihaha kambwa mwitu. We Juma Lokole, we jiheshimu, acha kushindana na mtoto wa kike hata siku moja. Acha hayo mambo. Kama unataka kujengewa nyumba na huyo Lugumi, sema. Kama unataka kupewa pesa na Lugumi, sema. Alikwambia Diva ana namba ya Lugumi nani? Na maana mpaka mtu anamsaidia hizo pesa anampea kwenye namba gani? Sasa anampa kwenye namba yake. Acha wivu, wivu ni kidonda, ukishiriki utakonda. Juma Lokole, na kupasha upashuke.
Tangaza biashara yako na Mipazo Media. Karibuni sana.
Diva anachokisema ni sawa, apewe mshahara wake. Kwani huyo Diamond kusemwa, anasemwa na kila mtu. Kwani hata Diva akimsema kidogo kuna ubaya gani? Mimi naona Diva yuko sahihi. Yuko sahihi kabisa, kwa sababu yeye mwenyewe nafsi yake inavyosema ni kwamba atoe siri za watu. Yeye anasema kutoka moyoni. Umeshafahamu. Mimi Diva niko upande naye. Kwani hata akisema huyo marehemu Dida, na maana huko ndo atafufuka. Na maana Diva anasema kile kilichopo moyoni mwake ni kwamba kweli hajalipwa mshahara. Ni kweli. Sasa mtu aseme kama hajalipwa mshahara, mmekaa huko mtandaoni mnamtukana dada wa watu, ana sura saba, ana sura ngapi? Sio kweli. Yeye anatetea haki yake ya ugali. Mimi ninachosema niko upande wa Diva. Anachokisema ni sawa. Sijui tunaelewana wananchi. Kwani hata mimi nikiamua kwenda kupanga Masaki, si naenda kupanga Masaki. Mtu amefanya kazi kwa malengo na ameacha kazi, ameenda kufanya kazi, kaenda huko Masaki. Sasa aseme anakaa kwenye apartment, sijui apartment mnaita? Apartment. Mwacheni akakae kwenye apartment hata kama mtu anaomba kwani huyo Lugumi si anasaidia kila mtu? Hata mimi nikisema naomba msaada kwa Lugumi atanisaidia. Kwa mimi naona Diva yuko sahihi na ana haki ya kusema kila alichokuwa nacho moyoni, na bado ameanza na Mchaga Uji. Sasa hivi tutakuja kwa Juma Lokole. Yaani kila mmoja aliyefanya naye kazi Diva, kazi anayo. Naona watu huko wanalala na pressure au Diva sijui nini, mnamuita majina ya ajabu ajabu, mpumzisheni dada wa watu. Amesema ni haki yake aseme. Mimi niko upande wa Diva, niko upande wa Diva kabisa. Kitu kingine, maendeleo yake ndio yanawachukiza nyie, kwa sababu nyie hamna maendeleo. Na siku zote wanasema chuki ni uchawi.
Kwa hiyo mwacheni mwenzenu ana maendeleo, hamwezi jua amejenga apartment ngapi. Nyewe mwenzenu anaweza kusema anaishi kwenye apartment, sasa mwenzenu anaishi kwenye apartment kwa mwezi analipa milioni 6. Eh? Si kiwanja cha mtu hicho. Sasa wewe unaweza kukaa kwenye apartment milioni 6? Hapana, maana kila mmoja anaishi maisha yake na ikae kila mmoja aishi kwa mipaka. Kwa hiyo amesema kwa upande wake, basi mwacheni dada wa watu apumzike. Yaani mimi namtetea 100%. Diva anachokisema ni sawa, apewe mshahara wake. Kwani huyo Diamond kusemwa, anasemwa na kila mtu. Kwani hata Diva akimsema kidogo kuna ubaya gani? Kaisha sema Diamond kwa upande wake ana wema. Maana wanasema wema ni akiba. Kwa hiyo mara nyingi kamfanyia wema, ndio maana anasema. Sasa nyinyi kinachowakasirisha nini? Acheni makasiriko jamani. Mwacheni dada watu apumzike, apumue kwenye hiyo media. Kila mmoja atafanya kazi kwa muda wake na atatoka kwa muda wake. Msikae kumsakama dada wa watu. Tunaelewana? Maana kila mmoja ana maisha yake na mipaka yake. Hiyo media kama sio kwamba mtafanya kazi milele. Kafanya kazi, kaona apumzike, basi ameacha mkataba kama ulivyo. Sasa yeye kwani kuacha mkataba kuna shida gani jamani? Waja wenye chuki na Diva, basi mpumzisheni dada wa watu, mwacheni. Mwenzana anaishi huko Masaki wapi, ni maisha yake mwenyewe. Hata kama wewe ukitaka unaenda kuishi, mwacheni dada wa watu. Kwani akimsema marehemu ndo atafufuka hapo hapo aje amtie vibao? Hiyo ishaongelewa na ameshasema kutoka moyoni mwake, basi imeisha hiyo.